Hello? Nini? Hospitali gani?
Brian.
Najua unaniumia, lakini mimi pia.
Tafadhali.
Sina nguvu ya kulaumu mtu mwingine leo.
Brian, tunaweza kuzungumza?
Kuhusu nini? Kuhusu jinsi ulivyoharibu maisha yetu. Kila nikikuona nakumbuka kwa mtu niliyempenda zaidi duniani alikuwa dada yangu.
Na sababu ya yote ni wewe. Na hapo mwanaume tajiri mwenye kila kitu akaanza kugundua kuwa alikuwa anapoteza familia yake yote kwa wakati mmoja.
Mungu wangu, kwa nini umeruhusu nipitia haya?
Brian, hujatoka chumbani siku mbili.
Niacheni peke yangu.
Sijawahi kukuona hivi mwanangu.
Kwa sababu sijawahi kuumia hivi.
Pumzika kidogo.
Nikikaa bila kufanya kitu nawaza sana.
Maisha ni magumu sana.
Nahitaji pombe kali. Hii itasaidia kusahau.
Acha tu da. Kelvin, mbona hivyo? Yaani we acha tu.
Kuna nini tena?
Naomba niache mimi.
Mbona peke yangu? Ah, ni vigumu sana. Niko peke yangu. Bahari tu inanielewa. Niko peke yangu kabisa hata. Bahari.
Kwa niko kama stranger mwingine tu.
Hello? Nini? Hospitali gani? Lulu, nini kimetokea?
Mama, kuna nini? Ni Brian
amepata ajali.
Dokta, nini shida? Aliendesha pikipiki akiwa emotionally unstable, hali yake ni mbaya.
Anaendeleaje sasa?
Anaendelea vizuri ila yuko ICU.
ICU? Vipi tunaweza kumwona?
Hii yote imefikaje hapa Alia?
Mungu, siwezi kumpoteza mwanangu.
Yuko wapi?
Nani huyo?
Brian.
Nenda chumba cha ICU.
Twende! Ndio mama.
Kelvin, Jennifer, tumesikia. Uliko ye?
Brian yuko wapi?
Na hapo hata majina yao yalikuwa yanauma kutamkwa.
Ajali ilikuwa mbaya sana, alipoteza damu nyingi, lakini tumefanikiwa kumstabilize. Masaa 24 yajayo ni muhimu sana.
Mungu asife kwa sababu yangu.
Usijilamu mwanangu.
Tafadhali usinitie hivyo hapa.
Na wakati mwingine ukimya wa hospitali wa mzito kuliko kelele za dunia.
Neema!
Lulu, najua nimekosea sana kwa Neema.
Nilimdharau, nilimtesa bila kujua alikuwa mtoto wa familia hii. Hata kama usingejua bado alikuwa binadamu.
Tayari amefungua macho. Mgonjwa bado anahitaji mapumziko. Msimpe stress nyingi.
Brian,
Nilidhani sitakuona tena.
Najua hatupasi kuwa hivi, lakini bado wewe ndio mtu ninayetaka akiwa karibu nami. Na hapo hata ukweli wa damu haukuweza kuzima maumivu ya mioyo yao.
Uliogopesha sana jana.
Brian, unaendeleaje mwanangu?
Brian, unaendeleaje mwanangu? Bado niko kama unavyoona. Nimeamua kitu.
Neema, tafadhali baki. Sitaki Neema arudi tena kufanya kazi kama mfanyakazi wa ndani.
Sihitaji huruma yako.
Sio huruma, ni wajibu wangu kama baba yako.
Baba, ulikuwa wapi miaka yote nilipokuwa nalala njaa? Uko wapi nilipokuwa naacha shule kwa sababu ya ada?
Tumemuumiza sana huyo mtoto.
Najua nimechelewa, lakini naomba unipe nafasi nirekebishe angalau kidogo.
Neema, ukiondoka tena utanirudisha kwenye ile giza ya jana.
Usinifanye nibaki wakati najua hatuwezi kuwa pamoja.
Sikuombi we mpenzi wangu tena. Naomba tu usinitoke kabisa.
Tunahitaji mtu wa familia kufanya decision muhimu kuhusu Brian. Decision gani? Kuna complication imeonekana kwenye kichwa chake baada ya ajali.
Brian yuko kwenye hatari gani mpya? Neema atakubali kubaki karibu naye? Kelvin ataweza kweli kuwa baba kwa Neema? Follow, like na comment. Tukutane sehemu ya 11. Chao.